Dr. Muba, habari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Safi, uko vizuri? Mbona una furaha sana leo?
Alhamdulillah, niko vizuri. Si unaona mambo mazuri?
Yapi? Mtu yuko kwetu huko Mgeta Lolo, mambo mazuri yapi?
Mambo mazuri kwa sababu Simba imefanya yale ambayo inayafanyaga vizuri. Na kama kawaida yake imeyafanya tena vizuri. Robo finali na kwa mara nyingine tena nafasi ya kwanza katika kundi.
Ndio.
Jambo zuri sana.
Kwa safari ambavyo tumeianza kwenye mechi ya mtoano hatua ya mwanzo dhidi ya Tripoli mpaka kwenye hii mechi ya mwisho hatua ya makundi ya sita, tukifanikiwa kupata ushindi. Nini ambacho ungependa kuzungumzia? Maoni yako ni yapi kuelekea safari yetu mpaka tumefuzu, lakini pia kutoka hapa malengo ni yapi kwenda kwenye hatua inayofuata?
Kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema form is temporary but class is permanent. When you speak of Simba, Simba ni class.
Yes. Class, yes.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko pale, tumesha set standard kwamba this is Simba, kuna sehemu tutafika.
Yes.
Kwa hivyo tumefika msimu huu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tunataka tuende zaidi ya hapa tulipofika.
Kwa mambo ya robo finali inaweza kuwa ndo msimu wake wa mwisho tukavuka mbele zaidi.
Kabisa kabisa.
Kitu gani kinakupa hiyo nguvu ya kusema hivyo?
Kwanza hatuwezi kuficha ukweli kwamba tunatengeneza timu na tumewaambia kwamba tunatengeneza timu, lakini haimaanishi tunapotengeneza timu, timu isifanye vizuri. Tuna benchi la ufundi zuri jipya, tuna wachezaji kama takriban wachezaji 16 tuliondoa, sio? Tumeingiza wengine 16. Kwa hivyo mwalimu na benchi lake la ufundi wanajaribu kuwaweka pamoja na nini, lakini unaona ile kitu imekubali haraka, si ndivyo? Tunapambana katika kila mechi kutafuta ushindi. Kwa hivyo naona hiyo ari ndani ya timu na ari ya mashabiki wetu wanavyoipambania timu yao. Leo umeona wamekosa hapa kwenye huu ushindi, mashabiki wamekosa lakini wameumia. Lakini tumeona huko Mwembe Yanga balaa lililofanyika.
Mwembe Yanga. Kuna kwa ukanyaga huko.
Sasa vibe lile lilikuwa uwanjani wangekuwa hata goli 6 hawa.
Sio mchezo, sawa.
Kwa hivyo ile ari ni kubwa, benchi la ufundi zuri, kwa hiyo tunajiona kwamba na uongozi watu wako pamoja, umeona hakuna migogoro, tutafika mbali inshallah.
Kila la heri.
Asante sana.
Shukrani sana.
Nashukuru.